Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, niko ndani ya Rock City Mwanza. Kikubwa ambacho kimenileta hapa ni Nandy Festival 2021 baada ya kufanya vizuri Kigoma na kujaza bonge moja la nyomi. Nandy ametua by the way Mwanza, na of course tunamsubiri hapa airport. Anakuja na timu yake, crew nzima ya wasanii ambao watashiriki kutumbuiza siku ya kesho tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 pale kwenye viwanja vya Rock City Mall. So cha kufanya, unachopaswa kufanya ni kukaa na Rick Media tu kwa ajili ya kupata update zote za burudani ambazo zinatokea hapa kwenye Nandy Festival 2021, kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unakihitaji. Kama ambavyo aliua Kigoma, watu tunasubiri kuona nini ambacho Nandy atakifanya ndani ya Mwanza. Tunafahamu kati ya miji ya burudani ya kiburudani Tanzania, Mwanza ipo. So wana Mwanza, mnachotakiwa kufanya ni kujitokeza tu pale Rock City Mall kwa ajili ya kumshuhudia Nandy pamoja na timu ya wasanii wenzake ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa burudani kwa ajili yenu. Of course, Rick Media tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, lakini pia bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta aina zote. By the way, behind the camera anaitwa director Benny. Mimi niko hapa airport, tunawasubiri bwana wasanii wetu waweze kufika hapa, mwisho wa siku tuweze kuwahoji pia kipi kipi ambacho wako nacho kwa ajili ya wana Mwanza. Bwana ndio hivyo, wasanii wa Nandy Festival 2021 wanaingia hapo, ni Joh Makini, Young Lunya by the way, Baba Levo namuona pale, lakini pia namuona Meja Kunta pia Stamina yuko pale kuhakikisha kwamba fundi manyumba.
Naitwa Bile Fundi Manyumba hapa Mwanza na waandishi wa
Yeah. Bwana mimi namkamata kwanza kidogo Meja Kunta, mzee wangu ni aje?
Mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Namshukuru Allah.
Bwana, Mwanza hii hapa ni mara ngapi hivi?
Mwanza kama mara tatu hivi.
Mara tatu unafika hapa.
Yes.
By the way, vibe la Mwanza unazungumziaje kwenye swala zima la Singeli?
Yeah, niko.
Unafahamika kwamba ni mji fulani wa kihip hop sana.
No, Mwanza ni watu ambao wanapenda mziki, so kwamba wanapenda hip hop, wanapenda nini, lakini mziki wote wanakuwa wana vibe. Kwa hiyo mziki wote ukiwaletea wao Mwanza wanaruka nao kawaida.
Ni mji fulani wa kiburudani sana.
Kiburudani zaidi, yes.
By the way, Nandy ameanzisha Nandy Festival na huu ni msimu mwingine pia. Tumetoka Kigoma. Ulionaje Kigoma? Najua ulitazama pia hata kwenye television kuhakikisha kwamba hata mimi ninapoenda huko Mwanza basi nikitajwa kwenye listi naweza kufanya vizuri.
kuna ngoma nyingi.
Ulionaje Kigoma?
Nimeona vibe la Kigoma, lakini nategemea pia Mwanza kuna vibe zaidi ya Kigoma. Kwa wakazi ya Mwanza, karibuni zaidi tuje tufurahi. Wasanii ndio tushafika, tuko hapa. Kwa karibuni zaidi tuje tufurahi. Yes, yeah.
Bwana Meja, watu wanasema bwana, kwani wasanii Singeli wanaamsha sana kwenye show zao. Lakini mbona hawaandai matamasha yao? Yaani yao wenyewe kama wenyewe.
Time itafika, kila kitu kina wakati. So wasanii wa Singeli wengi ni wachanga, bado ni wadogo. Time yao itafika kuandaa matamasha yao. Yes, better.
Basi poa, ina noma. Mimi nashukuru sana Meja Kunta. By the way, ni Meja Kunta na nasubiri hapa wasanii wengine pia niweze kuzungumza nao. Namuona Joh Makini ameshapita kule by the way. Ngoja tafuta B Level fundi manyumba hapa niweze kuzungumza naye. Bwana fundi manyumba, fundi manyumba, fundi manyumba.
Niambie ndugu yangu, mambo ni mazuri sana.
Fresh, uko poa? Karibu sana Mwanza.
Watu wa Rick Media.
Watu wana deni na wewe.
La nini?
Watu wana deni na wewe. Ulichokifanya Kigoma ni kikubwa sana Baba Levo.
Yes. Kilichofanyika Kigoma ni kikubwa na uhakika 100% kinakuja kuwa repeated hapa. So yeah.
Okay, kwa unaahidi kwamba itakuwa ni zaidi ya
Na nafanya show kubwa tu kwa sababu mimi na hit nyingi na ngoma nyingi zimehit. Kwa sina sababu yoyote ya kufanya show ndogo. Una ngoma nyingi zimehit, lazima ufanye kitu kikubwa ambacho kinaendana na ngoma zako. That enough.
watu wanakuambia kwamba Baba Levo alifunika zaidi kati ya wasanii, yani msanii ambaye alifunika zaidi Kigoma. Nandy alikwambia nini baada ya show?
Alisema nimefunika. Hiyo huwa inatokea sana, huwa inatokea sana unakuta mtu unapiga batishandurute ngoma zinakubali. Hits watu unawahahisha.
Wanabaki wana haha.
So 100% ni kwamba na uhakika 100% kwamba Mwanza pia tunakuja kufanya kitu kizuri pia.
Bwana poa, shukrani sana Baba Levo. B Levo fundi manyumba. Bwana mimi niendelee kuzurura kutafuta wasanii ambao by the way wamefika hapa tayari kwa ajili ya kutumbuiza kwenye Nandy Festival 2021. Mimi naitwa Ricky, behind the camera yuko director Benny. By the way tukampokee the African Princess Nandy by the way ndio tunamsubiri hapa wa mwisho kutua by the way. Tunachosubiri ndio hiko kikubwa zaidi. Nikukumbushe tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17, unaweza kuipata kwenye maduka yote Tecno Mobile, lakini pia tuko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bwana nani? Hebu kidogo tuzungumze naye mawili matatu.
Kabisa kwema.
Pole na safari kwanza.
Eh bana, tushapoa kabisa, niambie.
Nyumbani umerudi tena, unawaambia nini wakazi wa Mwanza?
Bwana. So unajua watu wamekuja kukaa huku, kwa hiyo watu watakaa tu, au sio bana? Naona mmekesha hapa uwanjani kama kawaida.
Natumai mambo ni mazuri, watu wameamka na the festival ndio hii hapa. We here ready to rock and roll.
Sawa, Nandy mtoto wa kike amekupa nafasi, brother yake, una lipi la kuongea kuhusiana na yeye na anapopambana?
Inajulikana kwamba game yetu sisi ni male dominant game. Wanaume ndo wanatawala na kila kitu, na pia tuna mabinti wachache, tuna wanawake wachache ambao wapo kwenye game kwa wanapotokea, ambao wanatia juhudi kuonyesha bidii na kuchapa kazi namna hii. Sisi kama sisi au makaka zao tunakuwa hatuna budi zaidi ya kuwaunga mkono na kuwasupport. That's what I'm here for.
Sawa. Una lolote?
Okay, Fidi, labda tuambie last time kuja kufanya show Mwanza ilikuwaje na unahisi vibe la wana Mwanza kwako kama mzao wa Mwanza litakuwaje?
Hapa ndipo napotokea, born and raised hapa ndipo nimekuwa nikipa represent tangu mwanzo miaka hiyo, kabla hata haijawa jiji, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri watu wanapenda tu niwepo around pia. Sometimes swala za lazima niimbe, lakini uwepo wangu tu huo ni faraja kwa watu wangu hapa, nalijua hilo swala and that's what I'm here for. Nimekuja kupiga performance kali, lakini sana kuja kusupport kitu cha Nandy kwa sababu mimi na wish hii iwe kubwa zaidi ya hii ilivyo ya mwaka huu.
Okay.
Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba watu wangu pia wako tayari kuja kusupport hii kitu. Kwa pamoja tunaweza kuisababisha ikawa kubwa. Tukumbuke mabinti ni wachache, wanawake ni wachache kwenye game yetu tulionao hawa hawa, tuwasupport, tuwafanye wawe wakubwa. Tunahitaji kuwa na wasanii wakubwa wa kike ambao wako stable kote kote, kisanaa, kiuchumi, kiutamaduni na mengineyo.
Sawa sana kwa time yako.
Eh bana, tuko pamoja.
Bwana mwenye mji wake Fid Q mwenye mji wake by the way ameweza kutoa samani sana. Ametua by the way kwa ajili ya Nandy Festival 2021. Tunamsubiri Nandy pia aweze kuzungumza. Fid Q kama unafahamu kwamba Mwanza ndo mjini kwake by the way. Mtu mwenye mji wake The African Princess Nandy kwenye ubora wake ikiwa anawasalimia wadhamini wake by the way.
Nandy, Nandy, Nandy.
Ya mambo, niko poa sana.
Mambo. Uko poa? Pole na safari bwana.
Asante sana.
Ehe, wakazi wa Mwanza wanakusubiri.
Yaani niongee nini kingine? Tumeshafika Mwanza timu nzima. Timu nyingine nayo ilishatangulia imeshafika Mwanza. Tuko hapa watu wa Mwanza, kesho mapema sana.
Baada ya Kigoma tumefanya vizuri sana. Nini ambacho unaweza kaahidi wana Mwanza kuhakikisha kwamba wanapata labda package kubwa zaidi ya Kigoma?
Sisi kila show inavyoenda na kwenda, package lazima iwe kubwa zaidi ya hivyo. Tumeandaa show kubwa, activities za kutosha. Yaani ninavyosema kwamba mtu asimiss, asimiss kweli. Yes.
Sawa, mimi niliulizwa kwa nini hawajafanya uwanjani kama walivyofanya mikoa mingine, wakaamua kufanya kwenye parking ya pale Roxy Mall.
Ile parking ni kama uwanja. Sana.
Patajaa.
Sana.
Yaani kwamba kweli wana Mwanza, unajua ni Mwanza ni jiji la burudani unajua.
Of course ushasema jiji la burudani, sasa hapo unategemea.
Package kidogo itakuwa uwanja utakuwa mdogo.
Ule uwanja ni mkubwa sana. Una makadirio unaingia watu kama 10,000 na kitu. Na sisi tuna target yetu. Umenielewa? Ikipitiliza kama Kigoma tukabaki nje basi tutaomba msamaha. Yeah,
Kuna kingine watu wamekuwa wakiuliza pia kuhusiana na VIP. Kuna watu ambao wao hawawezi kuvibe kule kwa watu wengi na nini. Kigoma tukuona masuala ya VIP. Vipi kuhusiana na Mwanza?
Mwanza ipo VIP and na ni kwa watu wachache sana kiukweli. Yeah, kama yes.
Nandy, maswali bado ni mengi kuhusiana na uchaguzi wa mabinti ama watoto wa kike kuja kuperform kwenye Nandy Festival. Kwa nini umeamua kumchagua Kendo kuja kuperform kwenye jukwaa la Nandy Festival Mwanza?
Yuko special na ana kipaji, ndio maana tumemchagua kuja kuperform. Lakini pia hili swala niliweke wazi kuhusu swala la watoto wa kike. Tulivuta kidogo kuwaweka watoto wa kike katika Nandy Festival kwa hii mikoa miwili ya mwanzo, kwa sababu Nandy Festival ina siku special watoto wa kike tu, na imekaribia, kwa sababu tukitoka Mwanza tunaenda Dodoma, na Dodoma ni ya wanawake tu.
Okay.
Yeah, alipo mama.
Kama mwaka jana hivi.
Yeah, of course.
Okay, Nandy,
Kwa hiyo na mwaka jana naikumbuka tu ilipigwa watoto wa kike, lakini kuna baadhi kwenye bendi walichanganyika. Hii tutashuhudia hata bendi itapigwa wanawake tu, yaani kila kitu itakuwa ni wanawake ama inategemea.
Yaani tunavyosema wanawake, hadi mahost ni wanawake. Yaani kila kitu ni wanawake.
mpaka waandishi.
Na ukizingatia rais wetu wa sasa hivi ni mwanamke. Hamna mkazi.
Okay, Nandy, Nandy tunataka kufahamu kitu moja. Tunajua tulifungua Kigoma na huu ni mkoa wa pili. Tuambie target, malengo yako yalikuwaje? Kigoma vile tulivyokuwa tunategemea yalifanikiwa, yalizidi au kuna sehemu unaona utarekebisha Mwanza na Dodoma?
Yalizidi. Wengi wenu mliona kiukweli, mimi nilikuwa speechless kutegemea. Unajua kuna matarajio, tunatarajia kwamba tutapata watu na itashona, lakini kuna mapitilizo. Kigoma ilipitiliza, mapenzi yalikuwa ni makubwa sana.
Vivyo hivyo Mwanza ni jiji lenye burudani na kila mtu anajua kabisa kwamba Mwanza wanapenda sana burudani. So tunategemea pia wonders hadi leo tena.
Okay.
Yeah.
Watu wanasubiria la mwisho hapa video. Walimuona Alikiba Kigoma, right?
Yeah.
Alafu sasa wana Mwanza walitarajia labda King atakuja tena Mwanza, kwenye listi hayupo. Sasa hebu muambie kitu kimoja ambapo kwa nini hayupo na labda surprise gani ambayo ipo kwa ajili yao.
Mimi mikoa ya watu napoenda nachukua watu wenye mikoa yao wanikaribishe. Unajua festival ni kitu kikubwa. Huwezi mwacha mtu kama Fid Q, huwezi mwacha mtu kama Koyo, huwezi mwacha mtu kama Nchama, wazaliwa wa hapa. Ndio maana nimewachukua. Vivyo hivyo Kigoma, Alikiba ni mzaliwa wa Kigoma. Ndio maana nilimchukua kama brother, akiwa Baba Levo kama brother, waende wakanikaribishe katika mkoa wao.
Sawa, Nandy, jana Gigy aliojiwa na mimi juzi nilimhoji kuhusiana na issue ya Nandy Festival na akaeleza kwa upande wake hana noma na hata kama ukimlipa vizuri atafanya. Unamfikiria kwenye show yako ya wanawake hapo Dodoma?
Yeah, haichagui, haibagui. Kila mwanamke ambaye atataka kusupport, kwa sababu sisi tunatamani wawepo wote, lakini yoyote yule ambaye ataapproachiwa akiwa willing kusupport tutafurahi, kwa sababu tuna support pia, tunamsupport rais wetu Mama Samia, na sisi wanawake lazima tuonyeshe mfano kwamba tuko pamoja na mama katika hili.
Hamna kinyongo, yani hamna shida yoyote kwa upande wako.
No, hamna shida.
Na umesema kuhusiana na kumpeleka mfano Alikiba Kigoma kwa sababu ni kwao.
Okay, Nandy.
Diamond kwao ni Kigoma kupata nafasi. Je, ikitokea labda kuna mkoa mwingine mkaona anahitajika, mnaweza mkamuomba au yaani mkamchukua mimi niweze kuja kufanya show?
Yeah, inawezekana. Yeah, ni mazungumzo tu. Festival jamani, ndo kwanza tuko mkoa wa pili, mambo ni mengi. Tusubiri.
Nandy pia kwa kwanza Kigoma tulimkosa shemeji yetu binafsi kwa madai kwamba alikuwa na show zake zingine, alikuwa na majukumu mengine ya kikazi, hata yeye mwenyewe pia aliandika. Vipi Mwanza au bado anatua na show nyingine? Alafu show zake watu wasema waoni, ulisema kwamba kuna show labda anafanya sehemu nyingine watu hawajaona labda.
No, alikuwa na show kweli Arusha and alipost I think, na hii sasa hivi tumemkosa kwa sababu ameenda South Africa.
Tugusie kidogo safari yako ya Nigeria, Nandy.
Okay. Safari ya Nigeria, very soon nitajua ni kitu gani ambacho kilinipeleka Nigeria. It was a very successful project ambayo nimeenda kuifanya kwa huu mwaka wa 2021. Tusubiri, yes.
Sawa, akapumzike basi.
Asante.
Bwana huyo ni Nandy, by the way, tumefanya naye mahojiano mafupi kuhusiana na show yake ambayo anaenda kuifanya tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 ni Nandy Festival, au sio?
Muua jamani, tutawaka.
Ndani ya Rock City Mall. Bwana Vido, ukiwa kama coordinator mkuu unasemaje?
Kaka. Niache kidogo nikalale.